More than 200 youths wamekuwa abducted huko Isiolo. Let me explain. Sasa juzi tu Ruto alikuwa ameenda huko Isiolo kuongea na watu, si ndio? Mnakumbuka hiyo video yenye ilitrend, watu wakashout, wakaanza kusema "Ruto must go", and akaonyesha vumbi, hakuwa ana expect at all. Ilikuwa ni aibu, to be honest, and this is why he's acting like this. Sasa one by one, kila mtu wenye alikuwa kwa hiyo mkutano, one by one wanaenda wakichukuliwa wakipelekwa police station. So far more than 200 youths wamekuwa abducted. Don't forget, Francis Gaitho alikuwa amesema, alikuwa amepredict, alikuwa amesema kama ulikuwa hapo hivyo na unatumia line ya Safaricom utupe ama uswitch off the phone na ama utoke kwenye unaishi. Alikuwa anajua tu like watakujiwa after all that scenario na venye hizo videos zilitrend, si ndio? But most of them hawakusikia, wakaenda waka continue with life as usual, but sasa wakaenda wakichukuliwa. So kama bado hujachukuliwa, switch off your phone ama utoe hiyo line ya Safaricom na utoke kwenye unaishi.
Stop abducting the young people of Isiolo. Huwezi force watu wakupende. These are jobless people wenye ulipromise jobs. They are jobless, they have all the time. Education ni kukufa inakufa, healthcare, the economy ni kukufa inakufa. Wakenya wanatoa wapi upendo wa kukupenda? Itatoka wapi? Stop abducting the young people. Ulisema utawasafirisha, and let me tell you, wanaweza kukusafirisha before uwasafirishe. Kindly do not abduct the young people for telling you the truth. Yani hii nchi tuna, they want us to start living in fear and saying that we love him so that we can live. Eh? Haitakuwa ngumu sana. If it's bad, it's bad. Ikikataa kuingia, imekataa kuingia. Stop abducting the Isiolo youth or any another youth for that matter. Endelea tu hivyo. Kitalipuka. Endelea tu hivyo.
Inyuĩ reke twarie ũhoro wa ũgũrũki. I think the aftermath of the president being heckled in Isiolo is starting to show up. I have seen the LSK on X reaching out because people from Isiolo are saying youth are being abducted from very funny places. I did receive two messages. Nikaona ni kama sio serious until I saw from X, the LSK and Faith, the president, giving its support to them. Hiyo ndio ũgũrũki na wazimu na maũndũ maingĩ maingĩ nĩtigwo.
Receiving some disturbing reports from Isiolo, several youth are said to have been arrested and are currently being held incommunicado, their crime causing public disturbance. Now, the arrests are said to have started on Friday evening all the way to yesterday and today. Now, the Law Society of Kenya says it's already on the case and it's working hard to secure the release of those youth.
My people, youths wa Isiolo wanakuwa abducted mbaya sana as from yesterday evening. Let me tell you, things are getting messy. Hmm? So you cannot denounce something and say let it go, let it go. Hmm? Wanasema masubaru kuanzia jana zimekuwa huko vibaya sana, jana jioni. And let me tell you, nimetoka X and mambo si mazuri. This is one of the messages from the people at Isiolo. And huyu mwanaume hapa amekuwa abducted, this youth. And I'm like, yo, hivyo huwezi sema ati hutaki hii kitu, huwezi sema hutaki huyu mtu, unakuwa forced tuseme unataka hicho kitu anakuambia. Nakumbuka Francis Gaitho akisema watu wa Isiolo, tupeni lines za Safaricom, tupeni lines za Safaricom, mutumie Safaricom app M-Pesa, mutupe SIM cards kabisa, musahau na SIM card, na ya tatu mkuwe mkifanya calls na internet. But let me tell you, kuna watu walimtusi, but this is what is happening. Mambo ni vulai. Hey, dictatorship, dictatorship. Mnakumbuka ile wakati wa Amin Dada? Ndio hii sasa.
You may wonder why Isiolo in Mount Kenya. Isiolo, we have officially decided to join Mount Kenya East. And going forward, politically, we are going to be part of Mount Kenya East.
So if you're in Isiolo, please stop using Safaricom.
William Ruto is a vindictive motherfucker. He's going to come for people because now you have embarrassed him in front of the world. He's feeling angry right now. You heard even his tone. It was escalating. It was escalating towards that level you remember on June 25th where he said, I'm going to come and kill every one of you who tried to bring the government down because you are treasoners, you are criminals. You remember? You remember that speech? Isiolo youth, if you have a Safaricom line, dump it. Listen to me. I know I've
People of Isiolo, for example, day before yesterday, people of Isiolo have come out as champions for democracy. They were able to tell Mr. Ruto right in his live life, wakamwambia aende nyumbani. Now, do you know what he has done after that? Unajua alikuwa na argue akisema huwezi kushindana na serikali. Now, sikiza, as we speak, over 200 young people in Isiolo have been arrested for exercising again the right of expression under the Constitution, freedom of expression. I have asked and Advocate Njiru and human rights people on the ground in Isiolo tomorrow to make sure they're in court and get all of them released. Because people of Isiolo must exercise their full constitutional right. Wangapi wanasimama na wao? And it looks like it will be very difficult for Mr. Ruto, because that was Isiolo. He was concluding his trip to northern Kenya, and he did it in style by being told to go home. Now people of Embu spoke, and he doesn't even know how to handle his minister for public service, because people in this country are speaking with one voice. To crown it all, three judges of the High Court have issued a classic, classic ruling which is going to guarantee our multi-party democracy. They have said, as of the 9th of August 2022, when Kenyans went to the vote, when went to the polls, the coalition that emerged as a majority coalition was Azimio la Umoja One Kenya.
Mazee, hiyo sio fresh bana. Vile vijana walifanyia hivi prezo huko Isiolo, hiyo sio mzuri hata kidogo. Kama mtu mpendi, upendi sera zake, mbona uende kwa mkutano ya wenyewe? Uende tu kuharibu yani. Mbona uende kuharibu? Alafu rudi useme ati huyu msee ni mbaya. Kama hutaki mkutano ya mtu usiende. Na vijana ndio wanafanya siasa za upuzi. Vijana wapige siasa zimekomaa. Vijana wawache kupewa do kwenda kuzusha kwa mkutano ya wenyewe. Kama unajua mtu ni muongo, boycott hiyo mkutano, usiende hata kusikiza hiyo uongo. Tuone ataambia nani. Na wenye wanataka kuenda hiyo mkutano kusikiza mauongo, wacha waende bwana. Mbona sasa utake kukuja kwa mkutano wangu kuniharibia na unajua mimi ni muongo? Badala ukae huko usikuje basi. Wacha hata nikose watu mpaka wakupatie hiyo uongo kuliko ukuje kwa mkutano wangu kutukana bana. Hiyo sio fresh bana. Wacha prezo afanye mambo yake. Kama umpendi usiende kwa mkutano yake kwenda kuanza kuleta upuzi. Hapana, hiyo sio fresh maze. Na vijana tuache kupiga siasa za upuzi hivyo. Vijana tupige siasa zimekomaa. Si ati unalipo unaenda kupiga kelele huko. Sio fresh maze. Tena huyu ni prezo tena mnarushia mdomo maze. Sio fresh maze. Haikunibamba, haikunibamba. Alafu unakuta bado kuna watu kwa internet huku hivi kwa mitandao ati wanafurahia vile prezo anafanya. Yaani Kenya mazee sijui tunafanya mambo opposite kwa nini? Sio fresh au sio? Yes sir.